KASACO TV, we make it happen.
Yes, karibu katika hatua ya chungu na tamu, hatua ya baraka na balaa, hatua ya huzuni na furaha, hatua ambayo lazima mmoja aweze kubaki. Mikwaju ya penalty. Update tena, naongozana na Robert Bandawe katika namna ya kukuletea matangazo ya moja kwa moja ndani mwa nyavu. Ameanza kujitenga Joshua ambaye ni goalkeeper namba 1 wa O3 ASKU. O3 ASKU, Joshua yuko ndani mwa nyavu akisubiri kukabiliana na mchezaji wa CD3 Ghetto Boys ambaye moja kwa moja anajitafuta, moja kwa moja anajitafuta na amepatikana. Sasa ni makabiliano ya moja kwa moja. Wilonja ambaye amefanya vizuri katika dakika 90 za maangamizi, huenda akafanya vizuri pia katika dakika hizi ambazo ndio hakimu wa mchezo wa leo, dakika ambazo ndio dakika za furaha na huzuni, dakika ambazo ni za baraka na balaa. Wilonja, password ya 20 mgongoni katika makabiliano ya moja kwa moja na Joshua. Wilonja anaisubiri pumzi ya moto, pumzi imelia. Wilonja na Joshua moja kwa moja. Wilonja, Wilonja, kamba ya kwanza amekubali, huku akiinua mkono kuashiria kwamba yeye ni Eagle. Joshua ameifuata lakini hajaweza kufikia. Nafasi nzuri wameanza kujitengenezea CD3 Ghetto Boys. What a penalty. Wilonja, Silvano ndani mwa nyavu kwenda kukabiliana na moja kwa moja na beki kisiki ambaye ni Simba. Simba mchezaji ambaye amepiga penalty mbili kwa magolikipa wawili katika mchezo mmoja. Alipiga penalty ya kwanza katika 90 zile na akaweza kufanikiwa akikabiliana na Maguru. Hizi ni penalty zingine ambazo ni kanuni ya mikwaju ya penalty ambayo anakwenda kukabiliana na Silvano, golikipa ambaye ni ingizo jipya kwa ajili ya mikwaju hii ya penalty. Silvano katika njia moja kwa moja na Simba. Silvano kamba, mzani bado unaendelea kusoma sawa, 1-1. Joshua ndani mwa nyavu tena katika namna ya kuweka ulinzi akimsubiri mchezaji ambaye anakabiliana naye, mchezaji ambaye anaonekana ni Dennis Bikela. Dennis anakwenda kufanya penalti yake ya kwa faida ya CD3 Ghetto Boys. Dennis moja kwa moja na Joshua. Dennis anakwenda kufanya penalti ya pili kwa faida ya CD3 Ghetto Boys. Dennis anaiba miguu nyuma, pumzi inakwenda kumwamuru Dennis Bikela, beki kisiki kati. Dennis imeguswa na Joshua lakini bado imesalia ndani mwa nyavu. Kamba ya pili kwa faida ya CD3 Ghetto Boys. Wamecheza pena mbili na zote zimekubali, huku Joshua akiwa anazifuata kabisa. Atakayejilengesha hapa kwa Joshua huenda akazipangua. Anaonekana yuko vizuri kabisa katika hatua hii. Tunakwenda kumuona Msimbwa moja kwa moja katika penalti yake ya pili kwa faida ya ASKU. Msimbwa na Silvano, vita ya pamoja, makabiliano ya moja kwa moja, Silvano na Msimbwa, password ya 14. Msimbwa, pumzi na amuru Msimbwa, Msimbwa kamba. Katika zile penalti zote ambazo zimepigwa hakuna iliyofeli. Katika zote zile ambazo zimechezwa Hakuna ambayo imefeli, ni 2-2 sasa. Anakwenda kuzama ndani mwa nyavu ni Joshua katika makubaliano. Joshua alinongonezana na Msimbo na wamekubaliana, makubaliano yametiki. Sasa anakwenda kujipanga ndani mwa nyavu katika vita ya pamoja. Penalti ya tatu kwa faida ya CD3 Ghetto Boys. Amani nyuma ya kabumbu. Amani, Amani imekubali. Anajaribu kuzifuata Joshua, penalti zote anazifuata, lakini hakuna moja ambayo ameweza kuiokoa. Huku Silvano penalti zote akienda wrong way. Penalti ya tatu kwa Otto Asku. Mapambano ya moja kwa moja na Silvano. Tunakwenda kumuona Jonas. Jonas anakwenda kufanya penalti yake, huku hali inakuwa ngumu kabisa. Unaweza kuona vumbi imetanda pa kutosha, hatuoni mbele, watazamaji hata wachezaji waonekani. Hali ni ngumu, lakini hatuwezi kuzilaza. Tumeshaanza, tunamaliza. Huenda hali hii ingeonekana katika zile 90 za maangamizi, penalti zingelala, lakini hakuna cha penalti kulala. Usiku ndio umeingia, lakini lazima tumalize. Uchache wa teknolojia. Jonas katika vita ya moja kwa moja na Silvano. Jonas anafanya penalti ya tatu kwa faida ya Asku. Pumzi na Mamuru. Jonas. Jonas! Kamba tatu zimekubali. Zimepigwa penalti tatu pande zote na penalti zote tatu zimeingia pande zote. Bado kuna usawa. Silvano anajaribu kuambia tulieni. Tulieni. Nitafanya saving moja ambayo itakuwa nzuri. Joshua anakwenda kukabiliana na Alfani. Penalti ya 4 kwa Ghetto Boys. Pumzi imelia. Silvano. Kamba. Alfan. Penalti moja ya kijanja sana ambayo katika penalti zote ambazo zimechezwa mimi nimeikubali hii hapa. Penalti nzuri, lazima ukweli usemwe. Anarudi langoni Silvano. Silvano huku wakijaribu kumpa moyo mwanetu, tunaomba saving moja tu inatufaa, saving moja tu. Silvano anajaribu kuambia tulieni, ikiwa kama kocha ameniamini na kuniingiza katika hatua hii ya mapenalty, kwa nini mimi nisifanye kuaminisha kama mimi ni bora? Penalti moja nzuri inakwenda kuchezwa. Ngena anacheza penalti ya 4. Saving moja imekataa. Silvano ameiona lakini hajaweza kuidaka, imekataliwa. Katika penalti 8 ambazo zimechezwa, kwa maana ya 4 huku 4 huku, zote zimeingia. Hakuna penalti ambayo imekataliwa, hakuna penalti ambayo imezama nje, hakuna makosa ya kiufundi. Penalti 4 za Ghetto Boys zimekubali, penalti 4 za Asku zimekubali, imebaki moja moja. Penalti zenye mioyo ya watu, penalti zenye damu ya watu, penalti zenye furaha ya watu. Zube anakwenda kukabiliana na Joshua. Zube moja kwa moja na Joshua, penalti ya mwisho katika zile 5. Oh, kamba! What a penalty! 5 zimekubali. CD3 Ghetto Boys hawana deni katika hizi 5, zote zimekubali. Deni imebaki kwa Asku, wamebakiza penalti moja na wenyewe kutimiza 5. Iwapo mchezaji huyu wa Asku ambaye ni Lolonga Achuta ataweka ndani mwanyavu, basi mchezo tena utaanza penalti moja moja. Penalti ya mwisho, Silvano anapandisha mikono juu akiashiria kwamba Kwenda kufanya maajabu. Penalti ya mwisho hii ni deni ambayo inakwenda kulipwa. Lolonga Chuta, password 22, vita ya pamoja ni mmoja dhidi ya mmoja, Silvano na Chuta. Watu maelfu wanamwangalia Chuta anakwenda kufanya nini. Chuta, kamba tano zimekubali, hakuna deni, usawa bado ni ule ule. Tumekwenda sawa katika 90 za maangamizi, na kwenye hii mikwaju ya penalty tunakwenda sawa. Hali imekuwa ngumu, usiku umezama, usiku umeingia. Mwamuzi anaamua nini? Tunalala au tunafanyaje? Imebaki penalty moja moja baada ya zile tano kushindana, zote tano zimezama kwenye nyavu pande zote. Hali ya hewa ni mbaya mno, kuna kibaridi cha kutosha, kuna kibaridi ambacho hakipimiki, huku muda ukiwa una chachu. Mwamuzi anaamua nini? Mwamuzi anaamua nini? Usiku umekuwa mkubwa, teknolojia hatuna. Teknolojia ingekuwa bora, huenda tungeendelea na mikwaju ya penalty mpaka muda huu, lakini bado kuna uchache wa mazingira. Teknolojia ni sana. Maamuzi yanatolewaje? Penalty zitalala au kuna nini? Tunasubiri maamuzi. Maliza lile deni. Kesho saa 3 asubuhi tunamtafuta mshindi ni nani katika dimba hili la Etro Stadium. Ishara update.
Kasako TV, we make it happen.
Yes, Kasako TV update tena, naongozana na kiongozi wangu Zedon moja kwa moja kukuletea matangazo ya kile ambacho jana kilishindikana, leo tunakuja kukimaliza. Ni mikwaju ya penalty ya CD3 Ghetto Boys dhidi ya School. Jana watano watano wote walimaliza sawia kabisa. Leo kumebaki mmoja mmoja, ambako ukilose penalty moja umelose na mashindano, inabidi ubaki tuendelee na mtu mmoja. Ni CD3 Ghetto Boys dhidi ya Asku. Ni asubuhi mapema kabisa, saa 3 asubuhi, watu wamefurika, watu wanapenda michezo, watu wanapendeza, uwanja umeshine kuja kushuhudia ni nani ambaye anaendelea na michuano yetu ya Kasako TV Cup. Penalty ziko tayari kuanzishwa. Update tena. Yes, lile deni ambalo jana watu walizungushana leo linakuja kulipwa kabisa, bila riba, bila shida yoyote. Deni ambalo ni la mikwaju ya penalty, deni ambalo litamfanya mtu mmoja kunufaika na mtu mmoja kunungunika, deni ambalo litamfanya mtu mmoja kuwa na baraka na mwingine kuwa na balaa. Joshua namba 1 wa Otra School tayari yuko ndani mwa nyavu. Joshua namba 1, narudia tena, tayari yuko ndani mwa nyavu akimsubiri mchezaji wa Ghetto Boys kwenda kucheza mkwaju wake wa penalty, mkwaju mmoja wa dhahabu, mikwaju ambayo inabeba mioyo ya watu, mikwaju ambayo inabeba jamii nzima za C3, D3 na O3. Tunamsubiri mchezaji ambaye atakwenda kukabiliana na Joshua katika penalty ya moja kwa moja. Majibizano ya moja kwa moja ni ya Joshua na Asokolo. Tambo ni za Joshua, tambo ni za Asokolo. Anakwenda kufanya penalty ya kwanza leo ambayo ni saa 3 asubuhi na dakika 26. Tunakwenda kushuhudia penalty. Kile kiporo kinakwenda kuliwa leo, ile deni inakwenda kulipwa leo. Asokolo moja kwa moja na Joshua anaisubiri pumzi. Ni pumzi ya moto inasubiriwa. Penalty ya kwanza Asokolo. Sokolo amelose penalty. Ameweka penalty nje Sokolo. Penalty ya asubuhi na mapema ameipeleka nje asubuhi na mapema. Saa 3 na dakika 50 na ngapi? Ni 27. Akili kubwa Asokolo maestro amewaliza nafasi anayo Munga kwenda kukabiliana na Silvano. Penalti ya ushindi asubuhi ya leo, penalti ya jua la heri. Munga katika majibizano ya moja kwa moja na Silvano. Munga moja kwa moja anayo nafasi, anamsikilizia Silvano. Nini anakwenda kukifanya Silvano?
Munga password ya 18 Maestro ambaye alikipiga vizuri katika 90 za maangamizi. Munga pumzi na Mamuru Munga Silvano Munga Otwa wameendelea mashindano, Otwa wanaitafuta fainali. Kamba kamba, furaha ya asubuhi katika jua la asubuhi, heri ya asubuhi katika jua la asubuhi. Hakuna jua kuzama, hakuna jua kuzama, ni kumekucha, watu wana celebrate. Nimesikia D1 wamebaki huko Alliance, wanakwenda kukumbana na miamba hawa. Nafasi bado iko wazi kuitafuta fainali. Sedeto wa Ghetto Boys wamebaki. Asokolo amewaliza penalti ya mwisho ya kuwapatia heri ya kuendelea mashindano. Wanamnyanyua kocha, wanasema kwamba ni huyu ametufundisha, ni huyu amefanya miguu kuwa ya dhahabu, ni huyu amefanya miguu kuonekana ya dhahabu, miguu ya asali. Anapandishwa juu wakimringisha katika mashabiki wa Ghetto Boys. Vibe lilioje! Wanasema bingwa ASKU, bingwa ASKU, bingwa ASKU, bingwa ASKU, wakimuinua kocha juu. Vibe la asubuhi, jua ndo bado linachomoza, wenzako wanafurahi. Wewe jua linachomoza unanungunika. Furaha iliyoje katika kijiji cha Otwa, furaha iliyoje katika mashabiki wa Otwa. Mimi ni Ishara Update, niliongozana na kiongozi wangu Don katika namna ya kuleta matangazo ya moja kwa moja. Kasaco TV tutaendelea kuwa na wewe mpaka tamati ya mashindano haya. Bomba.
Kasaco TV, we make it happen.